Wa mtandao na dijitali. Wageni wangu wako hapa kwenye studio, na sasa tuangazie hili swala katika matumizi ya mtandao, tumefikia wapi? Kuna usawa katika maeneo ya mjini na vijijini ama kuna pengo kubwa? Tumefikia wapi, Bwana Rotich? Tuko pazuri ama bado tumesalia nyuma ikizingatiwa na mataifa mengine barani Afrika?
Asante. Nitasema kulingana na takwimu zilizopo Kenya tumeendelea, na kulingana na shirika la ECPAT na Interpol na UNICEF, kuna utafiti uliofanywa miaka miwili ama mitatu iliyopita kuonyesha vile watoto wanavyotumia mtandao, na haswa wale waliolengwa ni wale wazazi na wale wanaolea watoto ama walezi wanaolea watoto, na ikaonekana asilimia 55 ya wale ambao wanalea watoto wanatumia internet ama teknolojia ama simu. Na ukiangalia takwimu kutoka mamlaka ya Communication Authority inasema kwamba karibu Wakenya 44 milioni, 44 million wamekuwa registered kwa mtandao, simu, ama pia wanaweza access internet, wanaweza ingia kwenye mtandao. Na ukiangalia 55 ya hao wenye walifikiwa na hiyo research inaonyesha kwamba wazazi milioni 23 kwa hao wenye walifikiwa ama tayari wanatumia mtandao, wao wako na watoto ndani ya boma, na wakasema hawa watoto huwa wanatumia simu zao kwa mtandao. So ikiwa takwimu zinaonyesha watu karibu milioni 23 wanaweza kuingia kwenye mtandao, hao wazazi na walezi pia wako na watoto kwenye nyumba zao.
Na idadi kubwa ya hawa watumizi wa mtandao wako katika maeneo yapi? Ni maeneo ya mjini ama ni pamoja na maeneo ya vijijini?
Wengi wako mijini, lakini pia takwimu zaonyesha imefikia pia vijijini, wanatumia pia internet, na chombo ambacho kinatumika sana ni simu rununu, kwa sababu simu ambazo zimekuja smartphone, wengi wanaweza ingia kwenye mitandao, na takwimu inaonyesha kwamba watoto miaka 12 hadi 17 hao ndio wengi, 67% wa wenye waliulizwa maswali kwenye interview hiyo wakajibu kwamba wamewahi ingia kwenye internet na washaangalia ama watumia simu kwa mawasiliano, na wengi 16 to 17 year old, 83% kwa wale walioulizwa maswali kwenye interview walikiri kwamba washaingia kwenye mitandao. So takwimu hizi zinatuonyesha kwamba tayari watoto wanatumia mtandao, na nikiweza kuendelea, wengi wao wenye wanaingia kwenye mtandao, takwimu zinaonyesha wanaingia mtandao wakiwa nyumbani. Asilimia 99 kwa wale waliohojiwa wanasema wanaingia mtandao wakiwa nyumbani.
Na hawa watoto wengi labda ni kuanzia umri upi hadi upi?
Nimesema kuanzia umri wa miaka 12 hadi 17, lakini kwa wale wanaotumia ni viwango tofauti tofauti. Takwimu zinaonyesha wale wadogo wa miaka 12 hadi 13, kwa wale waliohojiwa asilimia 55 wametumia mtandao. Wale wa miaka 14 hadi 15 asilimia 62 wametumia mtandao. Wengi wa wale wanatumia mtandao ni ile umri ya miaka 16 hadi 18 ama 17, na hiyo inakuonyesha kwamba watoto wanapoendelea kukua ndivyo wana uwezo wa kuingia kwenye mitandao, ndio wanatafuta information kwenye mitandao, na pia tayari wametengeneza urafiki wakitumia mitandao.
Ndivyo wanavyoendelea kutumia.
So wanatumia mitandao kuwasiliana, wanatumia mitandao kutafuta ujumbe, kusoma, wanatumia mitandao kuangalia filamu ama kucheza video.
Kusoma, kuangalia filamu.
Na pia kuna watoto wengi wanatumia mitandao kutafuta information. Kuna wale mtu anasema Nataka kuwa neurosurgeon. Utapata mtoto anaingia mtandao kutafuta hii neurosurgeon ni nini. Mwingine anasema aerospace technology, anataka kutafuta ni nini. Wengine maybe kuna mtu fulani wanamfuata kama huyu sasa Elon Musk. Yeye sana ni mtu wa teknolojia ya space. So utapata mtoto ana treasure huyo mtu sana, ni role model wake. So anasema wacha nifuate huyu role model wangu anafanya nini. So hayo ni mambo ambayo watoto hutumia sana mitandao kufanya. Na nikimalizia hiyo sehemu, mtandao unatumiwa sana na watoto ni ile ya SMS chatting, which is WhatsApp. Wanatumia WhatsApp sana sana kuwasiliana na marafiki ama wale wenye wako kwa mitandao. Facebook ni ya pili inatumika sana. Alafu pia saa hizi kuna TikTok. TikTok imekuja na ni mtandao ambao wengi wanatumia kurekod video na kupost. So watoto wana record video alafu wanarusha kwenye mtandao, wanaambia wenzao, hebu angalia vile tumetokeza kwenye kanda ya video hiyo. Alafu Google, wengi sana wanapofanya homework nyumbani wanatumia Google, Mr.
Wanatumia.
Google tena.
Wanasema tuliambiwa na mwalimu tutafute hii kwenye Google.
So watoto wako kwenye mitandao na wako wengi zaidi ya 50% na wanaendelea kuongezeka.
Na wanaendelea kuongezeka. Na umetupa takwimu sasa, Bwana Ibrahim, wewe kama mtaalamu wa masuala ya haki za mtoto, ametupa takwimu, na takwimu ambazo ametupa ni sana sana na za yule mtoto wa kuanzia gredi ya 4 ya 5 kuelekea juu.
Yes.
Ni wakati upi mzuri wa kumwanzisha mtoto kwenye sekta ya mtandao? Ni wa umri upi mzuri? Labda niko na mtoto wangu wa miaka 3 ameanza kufahamu, kwa sababu ni werevu sana siku hizi. Utampatia simu yako na hata atafungua kurasa zingine ambazo kwa kweli huzielewi. Ni wakati upi mzuri wa kumwanzisha huyu mtoto kwenye mtandao?
Naam, ni swali nzuri sana Agnes, kwa sababu sisi kama taifa hatujakuja na ile policy ambayo inafaa ituelekeze kuhusiana na hilo swala. Kuna nchi ambazo zimeanza kujadili hilo swala ya kwamba lazima tukuwe na policy ambayo inatuambia accessing internet, this is the minimum age. Kuna minimum age ya karibu kila kitu. Kuna minimum age ya admission into employment, minimum age ya driving na kadhalika. Suala la dijitali hatujafikia hapo kama taifa, na ni mjadala ambao tunafaa tukue nao. Na sababu ni vile umesema, mimi niko na mtoto wa miaka 4, miaka 6, na utapata ya kwamba ukimpatia hii simu, yeye mwenyewe atakuuliza tu swali moja, nipatie password.
Ataweza kufungua.
Ukimpatia password tayari yeye mtoto wa miaka 4 atatafuta michezo yake pale.
Na wanapenda sana hiyo namba ya simu
Mimi mwenyewe sijui hata amezitoa wapi zile michezo. Wakati mwingine ukienda kwa simu yako unapata kwamba ameenda kwenye ile tunaita Play Store na ameweza kupata michezo mingi sana. Na yeye mwenyewe, mimi siifahamu kwa sababu mimi sijawahi cheza hiyo michezo.
ambayo hauifahamu na simu ni yako.
Lakini mtoto wangu wa miaka 4 atakuwa sawa sana na ile. Kwa hivyo ni swala ambalo ni muhimu sana sisi kama taifa, sisi kama jamii tuanze kuwa na mjadala ambao umeuliza, kwa sababu hawa watoto hauwezi ukawasimamisha, ni wakati wao. So, wengine tunasema tulizaliwa BC, before computers. Na tunajaribu sana, tunang'ang'ana sana kuweza kuingia kwenye masuala ya tarakilishi, lakini hawa watoto wamezaliwa na hii teknolojia na ni teknolojia yao. Mwaka wa 2019, Committee on the Rights of the Child, ambao ni wale wachanganuzi ama wale experts, wataalamu wa masuala ya watoto globally, walikuwa na ile tunaita general comment, na wakauliza karibu watoto 800 kutoka ulimwengu mzima, na watoto wa Kenya pia walikuwa baadhi ya watoto 800 ambao waliulizwa.
Wataalamu.
Nilikuwa nasoma ile report, watoto wawili wa Kenya ambao waliulizwa, mmoja alikuwa miaka 15, mwingine 16, walisema jambo ambalo lilifanya nikaanza kufikiria sana. Walisema wazazi wetu hawajui yale ambayo tunajua kuhusiana na masuala ya tarakilishi ama internet. Na mwingine akasema kwamba, akapendekeza komiti, akaambia komiti, tafadhali muende mfunze wazazi wetu kuhusiana na masuala ya kidijitali, kwa sababu sisi tuko mbele ya watoto wazazi wetu. Na huyu ni mtoto wa miaka 15 anazungumzia kuhusiana na jamii nzima na wazazi wake. Na ukifikiria utapata ni ukweli. Watoto wako mbele yetu kwa masuala ya dijitali.
Ukiangalia an average 16 year old ako anaelewa mambo mengi sana kuliko an average 40 50 year old person. Na kwa hivyo ni muhimu serikali ianze kuwa na mjadala kuhusiana na, hata tukizungumza juu ya masuala ya watoto, pia tuzungumze juu ya masuala ya wazazi na wale ambao wanalinda watoto. Na tukirudi tu kwenye ile ripoti ambayo mwenzangu amezungumzia, kuna mambo ambayo yalitisha sana ambayo yalitoka kwa hiyo ripoti. Hiyo ripoti ilituonyesha kwamba kulikuwa na ripoti ile tulikuwa naita Disrupting Harm ambayo ilionyesha takwimu za watoto ambao wameweza kuathirika na masuala ya internet, na wakasema kwamba 7% ya watoto ambao waliohojiwa walisema kwamba wamekuwa offered pesa, mtu amekuja akawapatia pesa kwa huo mtandao tu, ni mtu ambaye hajakutana naye, wako kwa WhatsApp
Athirika.
Wanazungumza, anamshawishi.
wanazungumza, anamshawishi. 7% ya watoto wamekuwa offered pesa. 3% ya watoto ambao walishiriki katika huo utafiti walisema ya kwamba wamekuwa threatened ama mtu amewatishia kwa hali moja ama nyingine. Na unajua kufikia mtu akutishie, mtakuwa mmekuwa na mjadala kwa muda mrefu, ndio labda wewe unasema sitaki kufanya hii, anakuambia fanya hii, alafu kisha baadaye anaanza kutishia. 3% ya watoto ambao mwenzangu amekuwa akizungumzia kuhusu wametishiwa kwenye internet. 7% ya hawa watoto wamekuwa na images zao zimesambazwa bila idhini yao. Kwa hivyo unapata alikuwa anazungumza kuhusiana na mtoto anaingia kwenye TikTok, anarekodi video pale. Wengine wanazungumza na hawa watu ambao ni strangers, na huyu mtu anamwambia nitumie picha zako ukiwa uchi kwa mfano. Na unapata kwamba hizo images zinasambazwa. Na tunasema kwamba internet does not forget, huwa haisahau. So ikiwa uchi wako utasambazwa leo, ita affect sana
Itakuja kukuathiri wakati utakuja kufika
Yeah.
labda ukiwa miaka naam
katika umri wa kujielewa. Na sasa hapa hatari ama tunaelekea wapi? Kwa sababu serikali imekuwa ikituhimiza jinsi ya kuweza kumlinda na kutushauri sisi kama wazazi na walezi tuwe waangalifu, tufuatilie kile mtoto anachofanya, anachotazama, anaposoma kwenye mtandao. Kuna jambo ambalo Bwana Rotich alitaja kwamba mtoto labda kuna yule mtu labda ni mwigizaji, amekuwa akiona kwamba kazi anayoifanya ni kazi nzuri, anaingia pale kwenye mtandao, anajaribu kutafuta maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtu ambaye ama mwigizaji ama ni kiongozi fulani.
Kweli.
Hatari iko wapi iwapo mumetueleza vizuri sana kwamba wengi wetu teknolojia ama kiwango cha teknolojia tunachokifahamu hakilinganishwi na kile cha wale watoto wetu wa miaka kutoka 11 hadi 20, wanaelewa mengi sana.
12.
Sasa nitamlindaje yule mtoto wangu iwapo anafahamu mengi zaidi kunishinda, na mimi ndiye ambaye tuko na yeye wakati anapotumia kama ni hii simu ama ni ile tarakilishi pale nyumbani?
Kweli. Agnes, hatari ipo na ndio maana tuko hapa kuhamasisha watazamaji na Wakenya kwamba mtandao umekuja, teknolojia imekuja, tunatumia teknolojia kwa masuala mengi, na tumetoa takwimu kuonyesha kwamba hata watoto wako kwenye mtandao wakifanya mambo mengi. Hatari ipo kwa sababu ya wao ni watoto, yani they are vulnerable, ile ulegevu na unyonge walio nayo. Kushawishiwa ni rahisi. Wale wakora, wale wagaidi na wale watu wako tayari kudhuru watoto wetu na ku abuse, wanatumia hii nafasi ama fursa yenye iko kwa mitandao ili kuweza kuwanasa hawa watoto na kuweza kuwatumia kwa mambo yao ya kuridhisha chenye walikuwa wanatafuta. Na kwa sababu tumetoa mfano kwamba watoto wanaingia kwenye WhatsApp waweze kufanya mjadala ama waweze ku communicate na wenzao, wanaingia Facebook. Kuna kitu ambacho kiko kwenye mtandao inaitwa identity theft, mwenzangu ameguzia. Yaani kama sasa mimi Rotich, kwa sababu Ibrahim yeye ameendelea sana kwa maswala yale anafanya, nitakuja kwenye mtandao nichukue profile ya Ibrahim na nijifanye mimi ndio Ibrahim.
Kwa sababu watoto wengi wanamfuata Ibrahim kwa sababu ya kazi zake ama mtindo wake ama yale ambayo wamefanya watoto wanapenda, nitajiita Ibrahim kwenye mtandao na niweze kuwafikia wale watoto ambao huwa wanamfuata Ibrahim. Na kwa sababu huwa wanafuata Ibrahim, nitaweza kuwashawishi. Na kwa sababu watakubali mwaliko wangu wakifikia mimi ndio Ibrahim, and watachangamkia waseme, hey, Ibrahim leo amenitafuta kwenye mtandao na ameniahidi tuweze kukutana mahali fulani, ameniahidi ataniweka kwa program yake, ameniahidi atanipatia kazi ama vitu kama ile, watoto wanavutiwa. So hiyo identity theft ama kuiba kitambulisho ama sura ya Ibrahim ili niweze kufikia wale watoto. So hiyo ni hatari ya kwanza. Hatari ya pili ni kwamba kama vile mwenzangu ametaja, vitu ambavyo watoto huweka kwenye mitandao, tumesema internet doesn't forget. So kuna wale wakora wataweza kuchukua, kama sasa ilikuwa ni video, kama ilikuwa ni picha, na sasa waanze kutumia vitisho hawa watoto wakiwaambia sasa, kwa sababu niko na picha zako. Na saa zingine watoto unakili video ama picha zenye hawangetaka wazazi wao waweze kuona. So huyu sasa mkora atatumia hiyo nafasi aweze kuambia huyo mtoto, sasa utafuata chenye nitakwambia ama hii picha nitazirusha kwenye mtandao.
Aanze kumtishia.
Yes, sasa ni kumtishia. So mtoto kwa sababu hataki picha hizo zizambae mtandao ama iwafikie wazazi ama marafiki zake, itabidi aanze kufuata masharti ya ule mhalifu anataka.
yale ambayo yule mhalifu anataka.
Na ndio sasa utapata mtoto anaanza kusumbuka. Mtoto anaanza, kama alikuwa darasa akiongoza, utaona kazi yake shuleni imeanza kuteremka kwa sababu ako na masumbufu ya kiakili.
Ameanza kurudi nyuma kimawazo.
Ya mwisho ndio tuweze.
Naona muda unatupa kisogo pia, ndio Ibrahim azungumzie.
Yes. Kuna mambo ya pornography. Hiyo jina pornography ndio inajulikana, sijui kwa Kiswahili. Mambo ya ngono kwenye mtandao. Watoto wanatumika na labda wanaweza kuwa recruited ndio waweze waende kutumika kwa mambo ya pornography, ama mtu anatumia picha za mtoto uchi. Unajua kitambo wafikie, tungekuwa na muda uweze kuelekeza, ni taratibu pole pole. Huyu mtu anashawishi mtoto, wanakuwa marafiki mpaka wamepata mazoea, wanaanza sasa kuambia mtoto, nataka uchukue picha za uchi wako ama uke wako na unitumie, alafu labda kuna pesa. Na baada ya muda inaanza kuenda, inakuwa hata sasa waseme si ukuje tukutane sasa physically tuweze kufanya hii na tutakuwa na pesa na mambo kama haya.
Aha, asante. Sasa nakuanzia kidogo ndivyo Ibrahim, tuna dakika moja. Kwa sababu hii hatari kwa kweli imetambulika iko. Na watoto wengi wanaendelea kuelewa hata kufahamu zaidi kuhusiana na masuala ya mtandao, na mtandao uko hapa hauondoki. Ni washikadau ama watu kama nyinyi wataalamu wa haki za mtoto wazuru shuleni ili kuweza kumfikia yule mtoto hata zaidi, ama mtu huyu mtoto anaweza kuokolewa vipi?
So kuna njia nyingi sana ambazo tumependekeza. Kwa mfano hiyo siku ya Ijumaa tulikuwa na kongamano kubwa pamoja sisi kama Save the Children tulikuwa na kongamano kubwa na Chuo Kikuu cha Kabarak. Na nashukuru sana kwa sababu nyinyi mlionyesha hiyo. Kuna mapendekezo ambayo tumetoa kwa serikali. Kwa mfano la kwanza ni kwamba kuna mikataba ya kitaifa ambayo serikali haijatia sahihi. Kuna mkataba ambao tunaita the Malabo Convention ambao unasaidia masuala ya kuhakikisha kwamba hizi rights katika ulimwengu wa dijitali zinaendelea kutekelezwa. Serikali haijatia sahihi kwa huo mkataba. Ni jambo la kwanza ambalo tumependekeza. Jambo la pili pia kuna sheria nyingi ambazo serikali imebuni, kwa mfano the Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Hiyo sheria ukiangalia section 24 inazungumzia masuala ya child pornography na imetoa kifungo kikubwa sana, lakini tunaona kuna challenges za kuprosecute hizi cases. Kwa sababu saa zingine tunataka prosecute ndio sababu wale wahalifu wawekwe ndani, wengine pia liwe funzo waachane na hiyo tabia. Kuna laxity kidogo ya prosecute kwa sababu ya ufahamu wa vitengo ambavyo vinashughulika na masuala ya criminal law. Kwa mfano polisi investigations, conduct zile investigations kwa masuala ya tarakilishi pia ni ngumu.
Unahitaji mtu ambaye ana ufahamu mkubwa sana aweze kufanya hizo investigations, ndio atengeneze file mzuri, apelekee prosecutor, apeleke kotini, na pia yule hakimu ambaye atasikiza hiyo kesi pia anafaa kuwe na huo ufahamu. Kwa hivyo zile vitengo za criminal law pia tunataka ziweze kufikiwa. Alafu pia tunataka serikali ije na zile program za kufikia hawa watoto, na muhimu zaidi wazazi, kwa sababu ni wewe mzazi utapatia mtoto wako tarakilishi, ni wewe mzazi utapatia mtoto wako simu. Jinsi Rotich alivyosema, 99% ya watoto wanafanya hii wakiwa nyumbani.
Tumalizie sekunde 5.
Kwa hivyo lazima tutarget mzazi.
Asante sana, asante sana Ibrahim pamoja na Stanley Rotich. Kwa kweli mumeweza kutuelimisha.
Tunashukuru.
Mimi kama mzazi nimefahamu mengi, na bila shaka mtazamaji nina uhakika kwamba amefahamu mengi. Cha msingi ni kumwokoa huyu mtoto anayetumia teknolojia. Kwa kweli mtandao uko